Mengi kwa hakika yanateketea, Baba, na aliyeyabeba yanateketea. Baba, kukuza na kubariki kwa ajili ya wana kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya mambo hayo makubwa mazuri unayozidi kuyafunua. Tunasikia kushangilia kwa kuwa ni Mungu unayeonekana kila eneo wewe. Sema Mungu Baba, asante kwa ajili ya utendaji wako kila eneo sasa hivi. Asante kwa kuwa kila mahali sasa hivi kila kitu kinakusifu wewe, hata kama waliona ni kitu kibaya, kuanzia leo kimegeuka kwa damu ya Mungu mwenyewe, maana uko kila mahali na utendaji wote ni wa kwako. Asante kwa kuwa utendaji wa mambo mabaya haupo tena, maana Wakorinto wa kwanza 12 ule mstari wa 4 hadi wa 7 ni wako wewe, kazi zote ni zako wewe. Tumefika mahali ambapo Mungu Baba, wewe ndiye unayetamalaki, wewe ndiye unayemiliki kila kitu, na utendaji wa aina yote ambao ni kinyume na kusudi lako hauwezi kutendeka tena. Tunaomba rehema kwa ajili ya utendaji wa kifo, utendaji wa mauti, tusamehe kwa ajili ya utendaji wa magonjwa, utendaji wa dua mbaya, utendaji wa maombi mabaya, tusamehe kwa ajili ya utendaji wa kushindana na wewe, tusamehe kwa ajili ya utendaji wa kupigana na wewe, tusamehe kwa ajili ya utendaji wa vichaka vilivyokuwa bado viko rohoni hata ndani ya kanisa, tusamehe kwa ajili ya utendaji wa matendo ya mwili. Tunaomba rehema kwa ajili ya utendaji wa vita uliokuwa bado upo, tusamehe kwa ajili ya utendaji wa kupindwana, tusamehe kwa ajili ya utendaji wa kichawi, utendaji wa miungu, wa ushirikina, unajimu, ulozi, mishale ya waovu, tusamehe kwa ajili ya utendaji usiofaa wa ukoo, kabila, lugha, jamaa uliokuwa bado unasumbua kanisa na watakatifu, tusamehe kwa ajili ya utendaji wa hila, utendaji wa mashetani, utendaji wa mitego mbalimbali uliokuwa bado upo. Tunaomba rehema kwa ajili ya utendaji wa mashimo na majini uliokuwa bado unasumbua ndani ya jamii. Tunaomba rehema kwa ajili ya utendaji wa dhambi, uasi na uovu uliokuwa bado upo, tusamehe, turehemu kwa ajili ya utendaji wa uasi uliokuwa bado unaonekana kila mahali. Leo tunalibariki jina lako kwa kuwa utendaji huo hautaonekana tena, maana umesimama wewe. Chochote ambacho hakitokani na kusudi lako hakitasimama tena. Sadaka hii ambayo iko mahali ulipo wewe ni sadaka ambayo inafuta utendaji wa mambo yote mabaya yaliyowahi kuwepo, utendaji wa vita na silaha za aina mbalimbali za dunia na ulimwengu hautakuwepo tena. Ni wewe pekee ambaye utaonekana ndani ya kanisa, ndani ya taifa, ndani ya kizazi, ndani ya uumbaji wote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Utaonekana wewe kwenye jua na mwezi, nyota, bahari, mito na maziwa. Utaonekana wewe kwenye mbingu zote, anga zote, ya saba za nchi, kwenye bahari, mito na maziwa. Utaonekana wewe ndani ya mikoa, ndani ya wilaya, ndani ya tarafa. Utaonekana wewe kwa damu yako. Imekuwa. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa mambo makubwa mazuri ambayo umeyaashiria. Tuna furaha ya ajabu kwa jinsi ambavyo umeonekana kila mahali, katika familia zote, katika maagano yote, katika kusanyiko, katika mihimili yote umeonekana wewe. Tunasikia kubariki, tunasikia kuinua jinsi ulivyo mzuri. Tunakushangilia Mungu wa rehema, maana kila mmoja atakuona wewe sasa kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa. Mungu abariki. Asante. Naomba wimbo wa kuabudu. Utanihamisha kituo hata pale nilipokuwa nimepotoka. Leo nitarejea baada ya neno lako kwa damu yako. Imekuwa.
La Ufunuo sasa. Zaburi 98 mstari wa kwanza mpaka wa pili na Isaya 59 mstari wa kwanza. Iko mistari mingi, lakini hiyo imependelewa zaidi. Sasa wengi hatujajua maana ya mkono wa kuume wa Mungu. Tunajua lakini sio sana. Naomba tu Yusufu, niruhusu nitoe ushuhuda wako kidogo. Njoo. Njoo nitoe ushuhuda wako kidogo tu, wataelewa sasa. Natoa ushuhuda wake wa zamani, nataka tu ili uelewe sasa hivi. Aliwahi kunishuhudia siku nyingi sana. Siku hiyo alikuwa ananiendesha, tunatoka hapa tunakwenda Songea, zamani sana, karibu miaka 5 iliyopita. Aliwahi kupata neema ya kumjengea nyumba babu yake. Babu yake alionekana anadharauliwa sana kijijini, akamjengea nyumba nzuri, akamwekea na furniture. Alafu pale kijijini ndiye akaonekana mzee mwenye heshima kuliko wote. Yaani aliyekuwa anadharauliwa kuliko wote akaheshimiwa kuliko wote. Sasa alichomtamkia yule babu ndio maisha anayotembea nayo. Yaani alimtamkia vitu vizuri, na yule babu naye nadhani moyo wake ulikuwa mzuri. Kwa hiyo kilichokuwa sasa kinamfanikisha huyu Yusufu hata kabla hajaokoka ilikuwa ni mkono wa nani? Lile neno alilotamka baada ya kufurahi. Imagine ulikuwa unadharauliwa sana wapi? Kijijini. Ghafla mwingine akufanya uheshimike kuliko wote. Si utampenda? Si utamtamkia vitu vizuri? Ila sasa hivi hatumii mkono wa babu, ni wa Mungu Baba. Kwa kuwa anampenda Mungu Baba sasa. Ila nimetoa huo ushuhuda ili uelewe utendaji wa mkono wa Mungu. Nimeanzia hapo. Nirudi kwa Waisraeli. Baada ya kuwa wamekosea, walipotoka Misri wakaenda Kanaani, si walitawanyika wakaenda kwenye mataifa mbalimbali. Mpaka leo ukienda Amerika, ukienda Urusi, ukienda Uingereza, ukienda Ujerumani, unakuta matajiri wengi ni wao. Sawa, wale wenye viwanda vikubwa vikubwa. Ilikuwa ni kwa sababu ya nini? Kuna yale ambayo, kuna lile neno ambalo Mungu alimtamkia Ibrahimu la kwanza katika Mwanzo ngapi? Hebu tamka nisikie. Ile inaitwa mkono wa nani? Mkono wa Mungu juu ya Israeli. Ndio ulikuwa hapa. Sawa? Mkono wa Mungu juu ya Israeli ulikuwa Ufunuo Mwanzo ngapi? 12:1 mpaka 3. Kwa sababu pale ndio Mungu alisema atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Halafu kuna maneno mengine pia alitamkiwa Israeli katika Mwanzo 17. Baada ya kuwa Ibrahimu amekubali kubadilisha jina akawa nani? Kutoka Abraham akawa Ibrahimu, hasa kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7. Hapa pia kuna mkono. Hapa mkono wa Mungu juu ya Israeli. Lakini pia ukitaka kutrace mkono mwingine wa Mungu juu ya Israeli ni Mwanzo. Mzee Toba, nisomee 26 nisikie 5, 3 mpaka 5. Kabla sijaandika nataka unisomee nisikie. Fundishe juu ya mkono wa Mungu hasa wa kuume, mjue maana yake nini. Maana inawezekana nikiongea hivyo wengi wao hawapati picha hasa ni nini. Sasa leo nataka ujue maana yake nini na mjue kilichofunika taifa hili ni nini. Yaani ile upekee mnaoona unatokana na nini? Maana wengine wanaona upekee ila hawajui maana yake unatokana nini. Hebu nisomee hapo nisikie.
Mwanzo 26:1
Na anzia 3 nisikie.
3, kuanzia mstari wa 3 anasema, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Nitakizidisha, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia.
Sawa, kumbe ni hapo hapo nilipokuwa natafuta. Hapa pia sasa, hapa ndio kuna mkono wa Mungu kuanzia kwa Ibrahimu, Yakobo na nani? Na Isaka na nani? Na Yakobo. Hapa ndio kuna kiapo cha Mungu kwa wote wangapi? Watatu. Hapa ndipo panasababisha waseme, walikuwa na kizazi cha tatu wanasema Mungu wa nani? Wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Hapa Mwanzo 26:3 mpaka 5 hapa. Sasa nataka muelewe, ukienda, kwa nini hata Wajerumani waliwaua wale Waisraeli milioni 6? Ni kwa sababu wamekuja, siwasikia hapa anasema nenda uishi wapi? Ugenini. Wamekuja tu ghafla ghafla wakawa matajiri. Na Wajerumani na akili yao wakajikuta kama wamekuwa maskini. Sasa Hitler wivu ikamwingia kwa sababu ya lile neno ambalo Mungu alisema, mkiniasi tena nitawatawanya tena mtapata adha kubwa zaidi. Ila kwa kuwa alishatamka kwa kiapo kuhusu mkono, bado hata wakiuza nyanya walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanafanikiwa kuliko wengine, hata wakiuza nyanya, chochote alichokuwa anauza. Hilo ndio inaitwa mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Sasa huu mkono ulikuwa haujatoka Israeli mpaka leo. Mungu alikuja akakaa hapa, ila mkono ulikuwa bado kwa Israeli. Sasa leo rasmi umetoka huko hapa. Lakini baada ya ile nini? Shukrani. Mungu anapenda sana kuinuliwa. Ukisubutu kushare utukufu wa Mungu na yeye anakuacha, hata kama alikuwa anakupenda. Hataki kushare. Ile shukrani ya jana imehit kwenye target. Ndio sasa ameamua na mkono kabisa uje. Utaona vijana wakianza kuvumbua vitu vya ajabu hapa, uliweke tena mambo ya ajabu. Ndio maana ule msingi wa asubuhi Mungu akatoa kwanza nini? Zawadi kubwa kubwa kwa yeyote ambaye ni mtakatifu. Sijui inaeleweka? Kama Yusufu alibarikiwa na babu yake akabarikiwa. Wewe na sasa hivi ameamua kufuatana na Mungu wa kweli, si zaidi? Jamani, si mnanielewa? Yaani ninaposema mkono wa Mungu maana yake ulinzi uko hapo, afya iko hapo, kibali kiko hapo, akili ya Mungu iko hapo, yaani kupendeza kuko hapo. Yaani Mwisraeli, sijui ni wangapi mmewahi kukaa karibu na Waisraeli wa Biblia mkaongea nao kama marafiki, walikuwa wanalinga. Sijui kama wewe kukaa karibu yao. Na anaongea yale kwamba mimi hata nikikuua sihukumiwi, mimi ni mtoto wa Mungu. Anakuambia kabisa, labda kama hujawahi kukaa karibu yao, anakuambia kabisa, kwa sababu walikuwa wanajua haitatokea Mungu aondoe nini mkono wake kutokana na hivi viapo, lakini ameondoa, amekupa wewe. Lakini ukubali kuwa mtakatifu sasa, ukubali kuwa mtakatifu. Na unajua ile sadaka ambayo mheshimiwa ametoa imembariki Mungu sana sana sana, kwa sababu ameipeleka mahali ambapo ndipo Mungu alikuwa anataka iende, tena ikiwa ni wiki ya nini, ya limbuko. Si mnanipata? Kwa sababu Mungu Moyo uliotoa.